Mko area? Hata mimi niko area. Mimi nimefurahi sana kufika hapa PC Kinyanjui. Nilikuwa hapa miezi chache iliyopita na nilikubaliana na nyinyi nitafanya mambo mawili: ile ujenzi wa madarasa na workshops. Hiyo workshops na madarasa nimemaliza, nimekuja kufungua. Kitu ingine niliwaahidi ni kwamba tutawajengea hostels, si ndio? Sasa hapa tayari niko na contractor hostels, nimetoa pesa ya serikali milioni 250 kujenga hostels ya vijana 580 ya kwanza. Alafu mimi nawapangia tena, kwa sababu najua tuko na wanafunzi wengi hapa PC Kinyanjui, si namna hiyo? Na mahali ya kuishi iko na shida, si namna hiyo? Kwa hivyo we are going to do additional hostels. Mimi najua mahali ya kujenga hostel iko shida kidogo, si ndio? Si tuko na shamba hapa nyuma, eh? Si iko shamba ya elimu hapa nyuma? Bas, mimi nitapanga tutafute shamba ya kutosha, kwa sababu hapa PC Kinyanjui tuko na wanafunzi zaidi ya 10,000 on 4 acres, that is too much. Kwa hivyo tutawapangia ardhi ingine ndio tuweze kupata ardhi ya kupanua hii shule ya PC Kinyanjui, ndio tuhakikishe ya kwamba wanafunzi wengi zaidi wa taifa letu la Kenya wakimaliza shule ya secondary school waweze kupata mahali pazuri pa kuweza kusoma elimu na ujuzi wa teknolojia, ndio watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! PC Kinyanjui hoye! Sikizeni bwana, elimu ni kitu ya muhimu sana. Elimu is the greatest equalizer, and that is why we are spending money making sure that every child in Kenya has an opportunity to acquire an education. And that is the reason why we have hired more teachers, we have hired more tutors for our TVETs, and we are expanding infrastructure in all our secondary schools, primary schools, our TVETs, and we are improving funding for higher education because knowledge, education is the most primary ingredient for the transformation of the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia nyinyi waungwana wa PC Kinyanjui, vile tumejenga hizo madarasa na vile tunawajengea hostels hapa, mimi najua tuko na ahadi yenu ya computers zingine. We want to add more computers so that we can train more young people in this PC Kinyanjui, si ndio? Mimi najua pia muko na basi mbili hapa, lakini mumesema mnataka basi ingine. Kwa hivyo hiyo basi ingine, wewe KJ, ikiisha miezi 2 kama hujalete basi hapa, hawa watu watakosana na wewe. Mimi nitanunua basi, nitapatia huyu mjamaa alete hapa. Nasikia wewe boss, ama mnasemaje watu wa PC Kinyanjui? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi nataka niulize comrades, comrades power. Mimi nasikia kuna watu wanatafuta power. Comrades power. Sijui ni hii power yenu ama ni power ingine, eh? Ni gani? Ni hii yenu? Comrades power. Sikizeni bwana, you have an opportunity leo hapa katika PC Kinyanjui. The reason why we are expanding The education infrastructure in this college is because we believe that the biggest empowerment we can give to the young people of Kenya is to make sure that they acquire knowledge through education and training. Na ndio sababu hiyo, vile mko na nafasi hapa, we are going to make sure that continuously we will ensure that we provide the facilities for each and every one of you to be able to learn, to be able to be trained, so that you can contribute meaningfully to the development and the progress of a nation we all love called Kenya. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tuendelee? Tuendelee kupanua infrastructure hapa, tuwapatie facilities, na nyinyi mtapata bidii, nyinyi mtafanya bidii. Hebu nione wale watafanya bidii. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu hapa Dagoretti South na huyu mbunge wenu Bwana KJ tulikubaliana na yeye, as we develop Kenya and Nairobi, we must develop this Dagoretti South. Leo nimekuja kwa sababu ya hospitali yenu hapa Mutuini. Nimekuja hapa kwa sababu tunawajengea soko. Nimekuja hapa because we have now two programs of affordable housing in Dagoretti South. And we have come here because of matters education. Hii elimu ni maneno ya muhimu sana. Mnajua hapa Lenana hatukukuwa na primary school. In the last 2 years, we have built a primary school that now accommodates 5,000 pupils here in Lenana, just behind you, because mambo ya elimu ni ya muhimu sana. And it is one thing that I have made and purpose that we are going to invest in the education of our children. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba we are going to keep focus. Nimekubaliana na gavana wetu wa Nairobi ya kwamba we are going to transform this city. Tutaongeza mataa, tutaongeza barabara, tutafagia takataka, tutaongeza mambo ya sewer line na ile program yetu ya Nairobi River Regeneration, tutasafisha hii city na vijana tutawapanga na ajira. Vijana hoye! Dagoretti hoye! Mnasema tupange nyinyi na ajira. Pale kwa Climate Works iko nafasi ya ajira. Pale kwa affordable housing iko nafasi ya ajira. Pale kwa kujenga masoko iko nafasi ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi ya ajira. Pale kwa mambo ya export of labor iko nafasi ya ajira. I am asking every young person to look out for those opportunities, engage with those opportunities, benefit yourselves, and make sure you create progress for your community, for your region, and for everybody. Kwa hivyo asanteni sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Ati niweke mawe? Ati niweke mawe? Niweke mawe? Mawe ya lunch? Lakini nyinyi, wapi mdosi ya comrades hapa? Nani ndio kusema? Kwani kila mtu ni wa kusema hapa? Where is the president of the student union here? Ako wapi? Prezo, simama hapo useme. Huyo muungwana asimame hapo aseme. Bwana Prezo.
Comrade power! Comrade power! Si umeona Prezo amekuja hapa leo. Amejenga hii block, hajajenga. Aliahidi amejenga, hajajenga. Na ndio sasa amekuja kufungua ingine hostel na tunasema two term power. Ndio? Sasa tunauliza Prezo, aliahidi vitu mingi sana wakati alikuwa hapa na ametuambia for now amedeliver that class, amedeliver Jitume Lab, amedeliver down the new block, the hostel. Alisema mambo ya basi, amesema itakuja. Amesema about the pavement, amesema about the run, the expansion, na tunamwambia aendelee kufanya mambo ya infrastructure In this school so that we can power our students, our young people with skills so that we can go forward and so that we can. Mnasemaje? Mnasema mambo ya HELB, na ndio kiongozi yetu ako hapa sasa. Mheshimiwa, wanasema mambo ya HELB kidogo inachanganya kidogo, lakini kwa sababu uko hapa, hiyo mambo utashughulikia, si ndio? Na sasa hao vijana wangu pia wanasema uendelee kufanya mambo ya infrastructure ndio tuweze kuleta watu wengi katika shule. The next intake will have more intakes and empower many youths and be able to move forward as a country and invest in future of Kenya. Nao nauliza mheshimiwa, kwa sababu ako hapa, wanabwana wanasema mambo ya lunch, ila kingine kidogo, ila wakati ulikuwa hapa namba ilikuwa kidogo, lakini sasa namba imepanda, so mambo ya lunch kidogo iende juu kidogo.
Niliweka mawe lakini anasema wanafunzi wameongezeka. Sasa walikuwa wangapi siku ile? Sasa saa hii ni wangapi? Haya, lakini utajua vile ya kupanga hawa watu. Bas, sikizeni. Sasa siku ile nilitoa pesa ngapi? 2. Sasa niongeze ikuwe ngapi? Mtafanya bidii, tutaona kwa results. Hebu nione wala wanasema tutafanya bidii. Bas, nitapanga nyinyi. Kabla sijatoka hapa nitakuwa nimepangana na nyinyi. Lakini mjue, wangwana, mjue this nation called Kenya depends on you. Sawa sawa. Kila mtu ajue vile atafanya bidii. Your contribution, the knowledge you are acquiring, the progress you are making is what is going to change this nation. Whatever we are doing, it is targeted at the young people of our nation. And we want to work together to make sure that we succeed. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja awasalimie.
Haya. Rais, mbwekse ya rais, mbwekse ya rais, mbwekse ya rais. Nairobi oye! Dago oye! Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nitasema mambo mawili matatu peke yake, na naomba tusikizane hapa. Kwanza tuko na wanafunzi wetu, na vile walikuwa wanasema kupitia kiongozi wao, tumefurahi umewasikia. Unajua saa ingine wakiwa shule kuna ile kuinama, saa ingine shule kuna kuinama, si ndio? Sasa vile wanainama, saa ingine mimi huona ningeweza ningewaletea dishi na kaunti, lakini dishi ni ya watoto wadogo. Leo si boss ametoa kichele, ametoa kichele, ameweka mawe, ameweka mita 4. Mimi naongeza maombi na mapenzi, na nawaombea sana kwa sababu nawapenda. Your Excellency, thank you. Katika historia ya Nairobi na katika historia ya Kenya, hakuna rais ambaye ameshikilia capital city kama William Samoei Ruto. Your Excellency, last week tulikuwa na wewe, juzi tulikuwa na wewe. Tunaambia rais wetu nini? Tunaambia rais wetu nini?
Acha mimi niwaambie, mkiona mimi kama gavana wenu ambaye mlichagua mkampa mamlaka, nikienda kushirikiana na rais, ni kwa sababu tunawapenda, tunajua ile hela tunayo, tunataka rais atuongezee. Kwa siku moja tu tukapata usaidizi ya zaidi ya bilioni 80. Wapi makofi ya rais bana? Ametusaidia mambo ya afya. Naona hapa tuko na CHPs, Community Health Promoters. Si mnafurahia vile tunashirikiana? Mimi nawalipanga 3,500, rais analipa 2,500. Si ni sawa? Rais, vijana wetu wengi wamekuwa kwa dimanga, wamekuwa kwa mawe, wamekuwa na wakati mgumu. Mimi nimeweza kuandika 4,500 kwa Green Army. Wewe umeniandikia 40,000 kwa Climate Works. Bila kushirikiana ningepata aje 40,000? Vijana wapate kila siku maziwa. Na ni vile kuna wengine bado wamebaki kwa mawe, au wengine pia waingie kwa mtaratara. Sawa sawa. So what we do, when you see the president here twice in one year, when you see your governor here with the president, ni kwa sababu tunawapenda, na ni kwa sababu tunawadhamini, na ni kwa sababu tunawajibika. And we will do whatever it takes to transform Nairobi and to transform Kenya. Your Excellency, on behalf ya watu wa Nairobi, sisi tunasema kwako ni two term na kwako ni mbwekse. Wale wengine wanapiga kelele, wanazunguka, hawana plan, hawana agenda. Umetujengea madarasa, wewe unapiga kazi bila kelele. Wengine wanapiga kelele bila kazi. Tuko na rais ama tuko na yeye? Wacha nione mikono ya rais wale wanasema tusimame na yeye. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ya Ruto ni ngapi na Sakaja ni ngapi? Jameni, mbarikiwe sana, tunawapenda, tunawalombotov. Nyinyi watu wa Dago mlichagua mheshimiwa wa nguvu sana KJ. KJ anawateteanga kila siku, anawatetea kwa rais, anawatetea kwa kaunti. Mheshimiwa Kiogora wa hapa pia ameshikilia kabisa doria pamoja na yeye. Your Excellency, we expanding the sewer na tunafanya program ya sewer kutoka Mutuini kukuja hapa Riruta mpaka Ng'ando ili watu wetu waishi mzuri. Asante sana, tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Wanafunzi, nataka tukaribishe Mheshimiwa Rais, Comrade Power! Comrade Power! Unasema awekelee nini? Awekelee nini? Awekelee nini? Sasa nikitaja mradi unasema tutam. Mheshimiwa Rais ametuletea mradi wa stima ambayo ni ya sola. Ametuletea mradi wa sola. Mheshimiwa Rais ametujengea maabara na workshop ghorofa tatu. Unasema Mheshimiwa Rais ametuwezesha na makompyuta kwenye kompyuta lab yetu. Unasema na Mheshimiwa Rais anaongeza kompyuta zingine 100 kwa sababu ya mpango wa ajira na mpango wa kompyuta. Unasema muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais amekuja kutujengea hostel mpya za kifahari zilizo na student center na hall ambazo ni za kuweza na mpaka sinema ndani. Unasema ngapi? Alafu Mheshimiwa Rais amesema tukienda function, ameleta basi mpya. Unasema ngapi? Mheshimiwa, hao ni wanafunzi wako wa Kinyanjui Technical, lakini hapa huko kwenye kitovu cha Dagoretti tuko na vijana wa kutoka Riruta ambao wako hapa, Mheshimiwa Rais, na Waithaka mzima na Dagoretti mzima. Hawa vijana, Mheshimiwa Rais, wanasema asante sana kwa mpango huu ambao ulileta, unawezesha vijana wetu kusoma kwa njia ya kupata taaluma. Ndio kwa maana shule hii tumeongeza taaluma hadi ya stima ya sola, Mheshimiwa Rais, kwa hawa vijana. Vijana, onesha Mheshimiwa Rais yake ni ngapi? My students, Students wangu, nataka niwajulishe, Mheshimiwa Rais ameidhinisha kwamba barabara yetu ya kuingia kwa college hii ipanuliwe na iwekwe lami na ipate gate mpya, kwa sababu PC Kinyanjui shall become a national polytechnic, iweze kufika kiwango ya kimataifa. Mheshimiwa Rais pia amesema atatusaidia tuweze kupanua kiwanja chetu ili tupate nafasi ya kuexpand hii shule yetu. But Mr. President, we must report to you that these students have done so much with so little. You are looking at your national champions in the computer competitions that were brought by Huawei. PC Kinyanjui today is representing Kenya in South Africa at the international competition, na tunataka washinde South Africa, waende mpaka China, because we've got great coders here. Your Excellency, we must thank you for the new courses that you're bringing, renewable energy, and even in environment. PC Kinyanjui is leading in the greening and reforestation of Dagoretti. Your Excellency, tunaomba tusaidie hawa vijana wetu wanaenda kuketi kwenye mtihani, ukuamue tu ile kidogo yao walikuwa wameweka ya HELB, wasaidike ili kama wanafanya mtihani wakuwe wako sawa. Your Excellency, this is Riruta Ward. And in Riruta Ward, you are leading us towards a place where Kenya is united. I want to let you know here, Excellency, we've got leaders from all corners of this world. Here we've got your leaders ambao ni wale wa CHP unaona kule barabarani. Pia tuko na viongozi ambao ni wa vyama vyote. Hii Dagoretti iko Nairobi, na wakati ulisema ni broad based, viongozi wa ODM wako hapa, viongozi wa UDA wako hapa, na hawa wote ni wana Nairobi. Wanadai ni ngapi? Ma students, mnadai ni ngapi? Mnadai ni ngapi? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ya mwisho, to our students here, they are encouraged kwamba hizi courses zimekuja mpya, waweze kufanya hizo courses fupi, hata kama umegraduate kutoka form 4, kabla haujaingia university, unaingia hapa unasaidika na course yako, because technical courses are more marketable than those other courses that have been done. Sasa watu wangu wa PC Kinyanjui, mnakaribisha rais arudi hapa tena, akuje kutufungulia hii block mpya. Your Excellency, kwa soko yetu ya pale Riruta, PC Kinyanjui has a catering unit pale Riruta kwa soko. Catering unit yetu wanapata mkahawa yao ambayo itakuwa ni training center ya catering unit yetu. Your Excellency, nataka wana Dagoretti mniambie za rais ni ngapi? Munasema ni ngapi? Asanteni sana Mheshimiwa Rais, niko na Mheshimiwa wa Riruta MCA, Super MCA wa Capital City, Mheshimiwa Kiogora.
Comrades, comrades, power! Comrades, viva viva! Jina langu naitwa MCA Kiogora na Your Excellency, nimefurahia sana kukuja hapa Riruta. Na Your Excellency, mara ya mwisho ambayo uliingia hapa, ulikuja tukufungua soko, na mara ya kwanza kuingia ukasema hii soko itajengwa, ukasema we utaweka pesa, KJ achore na mimi nitoe title. Title, Your Excellency, nilitoa, KJ alichora na wewe ukaweka pesa. Soko, Your Excellency, inaendelea. Simpigie makofi. Na Your Excellency, sababu mimi nakufuata hizi madarasa mnajenga hapa, na mimi nikasema vijana yangu ya Riruta na wasichana wa Riruta lazima waingie hapa. Na mimi, Your Excellency, nimeandika check kutoka kwa bursary ya Governor Sakaja ya 940,000 ambayo nimefanya handover kwa mwalimu, ako nayo, watoto wanaingia shuleni. Kwa hivyo Your Excellency, mimi nakushukuru, asante sana na karibu sana Riruta. Asante.
Excellency, asante, asante, asante. Your Excellency, we thank you so much for the work you've done in this institution. And I want to talk to my young brothers and sisters who are here. Kindly make sure you leave this place with a skill. A skill is what you can live with out here in the streets. Some of us did not get the opportunity to get the skills that you are getting here. I want to assure you, even a plumber today in Nairobi cannot sleep hungry kwa sababu ya kazi ambayo rais amefanya. Utatoka hapa kama engineer uingie pale affordable housing, utoke hapa kama plumber uingie pale kwa soko. I beg you, my brothers and sisters, make sure when you leave this place you get a skill that will help you. Na Mheshimiwa Rais, in the next one month hawa vijana wanaanza kwenda mafunctions. Umesema basi kuje in 2 months. That is a lot, Mheshimiwa. That is too much. Wacha nikuje tukuone na KJ in the next 2 weeks, tukuje na basi hapa watu wafurahie. Comrades power! Comrades power! Tutakuja na utawekelea mawe, si ndio? Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Asante sana, Mungu awabariki.